Kwenye haya mashindano. Kwa hivyo ukicheza naye siku zote kwenye hatua hizi kubwa, yani inabidi uwe na tahadhari kubwa sana. Kama umeshindwa, kama akashindwa kumfunga kwake, sijui umeelewa, utaweza kumfunga Bernabeu, sijui umeelewa. Kwa hivyo kinachotokea ni kwamba Madrid ametengeneza hiyo tunasema ni kama ka scenario fulani hivi kwamba mimi ni mkubwa katika haya mashindano. Kwa hivyo timu yoyote inapokutana na Real Madrid, hata kama Real Madrid ni mdhaifu, Real Madrid yeye anakuwa na confidence kubwa sana, anakuwa ni yani ni first team confidence ya maana, kwa sababu tu ya historia inambeba. Kwa hivyo hata siku ya jana kama Benfica angetengeneza ukomavu wake tu wa kawaida, usikute angembutua. Ila sasa aliingia na hiyo tahadhari kwamba huyu jamaa ana ukubwa wake, nikienda kichwa kichwa naweza nikachukua haraka, then akajisahau, kawekwa kimoja tu na Vini Junior, mambo yakawa sio mambo.
Yes, kwenye Yes. Kikosi cha Real Madrid chini ya Alvaro Arbeloa, kocha huyu ni mpya, ana hata mwezi, lakini ni kitu gani cha tofauti anakionyesha?
Of course kwa upande wa Benfica, si ndivyo?
Wa Madrid.
Wa Real Madrid.
Yes.
Ni moja ya kocha ambaye ukiangalia namna ambavyo jana, unajua alitumia 4-4-2, 4-4-2, huku akiwaamini Mbappe na Vinicius katika eneo la kushambulia, eneo la juu.
Yes. La juu.
Unajua ile 4-4-2 yake ambapo alikuwa akiicheza, alikuwa anamtumia Vinicius Junior pamoja na Kylian Mbappe kwenye combination play, kwa maana ya kwamba hawa jamaa walikuwa ukiangalia zile runs zao walikuwa hawaachani sana, wanatembea katika maeneo ya karibu karibu. Lengo kubwa hasa ni kuwavuta mabeki na defense ya Benfica kuwa karibu yao, then wakiwa karibu yao wanatengeneza uwanda mpana kwa kina Gala na wengine wakina Trent kwenye kufanya zile overlapping na kutengeneza mashambulizi ya hatari zaidi. Ukiangalia mchezo wa jana namna ambavyo kocha amefanya, nilikwambia combination in play ya Vini na Mbappe imemlipa superb zaidi, lakini pia ukimwangalia kwa upande wa Gala, Gala alikuwa anacheza katika half space ya kulia, lakini muda huo alimtumia kwa sababu gani? Alimpeleka katika half space ya kulia. Amefahamu kijana wangu ni mzuri sana kwenye passing, lakini ukiachilia mbali hivyo ni mzuri sana kwenye kufanya zile shooting, sijui umenielewa. Kwa hivyo akamtengeneza, akampeleka kule pembeni kwa ajili ya kutengeneza urahisi wa Madrid kupata pasi nyingi kuelekea katika eneo la ushambuliaji wako ambapo yuko Vinicius Junior pamoja na Kylian Mbappe. Lakini kulikuwa na combination kati ya Valverde pamoja na Gala, kwa maana ya kwamba wakati Gala anakwenda kwenye half space, Valverde alikuwa anatanua mapana ya uwanja. Lengo kubwa alikuwa anataka kuwavuta pia mabeki wa Benfica watanue wa uwanja, wakija kwa upande wa Valverde pia wanatengeneza mianya ama mashimo kwa upande wa Vini Junior pamoja na Kylian Mbappe kutamba katika eneo lao la kujidai.
Kylian Mbappe.
Ndio maana ukiangalia jana vijana walikuwa wanafanya wanavyojisikia, sijui umeelewa. Lakini pia kingine kuna mtu ambaye alimtegesha katika eneo la kulia chini kwa upande wa Trent.
Yes.
Trent alichokuwa anakifanya yeye, aliwekwa pale kwa lengo kubwa tu, kuvunja pressing zote ambazo tutakuwa anazifanya Benfica.
Benfica, yeah.
Sijui umeelewa. Kwa hivyo ndio maana Madrid wao wakawa wanajidai sasa kwamba wakati huo Valverde, wakati huo Gala lakini na Vinicius Junior wakifanya kitimtim mbele, jamaa anatega mtego huko kwamba tukipogwa mpira, pressing ya kwanza inayofanyika anamtuma Trent. Trent utakuwa wa kwanza. Lengo ni nini? Kutengeneza free ama urahisi kwa upande wa Camavinga kuwa na uhuru wa kulitawala dimba.
Dimba.
Sijui umeelewa. Kwa hivyo kwa upande wa kocha ameweza kuonyesha kitu. Pamoja na kwamba ni mgeni, kuna kitu tunakiona kwamba Madrid itakuwa ni tishio zaidi. Lakini hasara yangu ambayo naiona kwa upande wake ni kwa upande wa matumizi ya Vini Junior pamoja na Mbappe kama ambao anaweka juu zaidi kucheza karibu karibu ile combination play yake. Hasara inakujaje? Unajua hawa majamaa walikuwa ni wavivu sana kurudi nyuma. Kwa maana kwamba bado unaona lile gap kati ya wakina Camavinga, wakina Valverde.
Yes, wanagawa timu juu juu, chini chini.
Yes, juu chini, yes, kumbe umenielewa. Na imani hata mtazamaji kanielewa.
Yes.
Kitendo cha kugawa namna hiyo ni rahisi zaidi pia ukikutana na timu ambayo ina washambuliaji bora ambao wana kasi nzuri kutumia hii mianya. Kwa hivyo ukikutana na washambuliaji, viungo washambuliaji wazuri, ile numerical road inakuwa kubwa sana eneo la katikati, kiasi cha kwamba kina Camavinga, kina Valverde wanazidiwa, hata Trent mwenyewe ambaye anatoka kulia kuja kuongeza pressing katikati, yes, anakuwa anazidiwa pia.
Katikati.
Kumbuka, imagine unacheza na Barcelona, sijui umeelewa, Unakumbuka ilitokea kitu gani?
Ambayo ina press muda wote.
Chuma tu kila muda.
Basi nadhani utakuwa umeelewa.
Yes.
Kikubwa ni hicho, Vini na Mbappe hawarudi chini. Kwa hivyo ile eneo la juu wanakwenda kushambulia majamaa. Kwa hiyo ukipata watu ambao wanaweza kushambulia kwa uzuri kabisa, ni rahisi sana kuibomoa ngome ya Real Madrid. Kwa hivyo to me ni 4-4-2 ambayo ilimlipa siku ya jana kutokana na timu ambayo amecheza nayo ambayo ni Benfica, lakini light kama akikutana na timu ambayo pia ina ubora na viungo washambuliaji wenye hatari zaidi, ni hasara ya kutosha kwa maana ya namna ambavyo timu inajigawa wakati wanashambuliwa. Vini Junior pamoja na Mbappe wanashindwa kuja kuzuia.
Mchezo pia ulisimama kwa dakika zisizopungua 10.
Of course.
Kwa sababu ambazo wengine ambao walikuwa wanatazama mchezo walikuwa hawazifahamu sababu ni nini. Pengine kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo ulitazama na kufuatilia kwa undani zaidi, sababu ya kusimamishwa kwa mchezo kwa takriban dakika 10 zilikuwa ni zipi hasa?
Jana kulikuwa kuna racism bwana, kulikuwa kuna ubaguzi, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kimethibitishwa moja kwa moja. Ni kile kila mtu anatoa comment yake. Alizungumza Mourinho, Mbappe pia. Nikisema Mbappe alizungumza kinafiki zaidi. Wengi wamezungumza kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini ni kitu ambacho amekifanya Vinicius Junior. Alikwenda kumwambia referee kwamba kijana nani jina yake anaitwa Prestianni amemuita nyani, sijui umeelewa kwamba amemuita Vinicius Junior nyani, akaenda kumwambia referee.
Nyani.
Kwa hivyo kwa kawaida sheria ya FIFA inamlazimu referee kusimamisha mchezo kwa dakika 10, lakini kwa kutumia ishara. Ndio maana ukiangalia jana referee alifanya hivi. Kwa maana kwamba hii ni ishara, ukiona referee amefanya hivi basi kimetokea racism katika huo mchezo. Then mchezo unasimamishwa. Ndio maana Vini Junior alienda kabisa akaketi zake kwenye benchi pale. Katulia.
Anasubiri dakika 10 ziishe.
Dakika 10 ziishe kwa sababu kitendo ambacho kimetokea. Lakini comment imekuja kutokea kwa Mourinho. Mourinho yeye akamwambia bwana Vinicius Junior kwamba wewe ni mchezaji mkubwa. Unajua kuna style pia alishangilia Vinicius Junior ambayo pia imeleta pia sintofahamu. Siwezi kusimama kuionyesha, lakini na imani kwa sababu kila ni wapenzi wa soka wengi wanafahamu, waamini wamefuatilia mchezo, wameona style ambayo pia ameshangilia. Kwa upande wa Mourinho aliweka doubt ambaye ni kocha wa Benfica. Akashangaa kwamba wewe ni mchezaji mkubwa, hapo unapocheza walikuwepo ma legend wengi.
Wengi.
Mbona walikuwa wakifunga hawafanyi hivyo? Kwa nini sawa umefunga, kwa nini usisherehekee kwa namna nyingine ambayo ni nzuri zaidi? Lakini kingine kwa upande wa racism pia aka-attack negative, akamwambia unachokizungumza kwamba kwa nini kila siku inatokea hiki kwa Vinicius Junior? Wajua Vinicius Junior ana msururu wa kutokea hivi vitu, anafanywa yeye kama kuna kipindi hadi analiaga uwanjani kwamba anaitwa nyani sijui sokwe. Sasa akawa anauliza waandishi wa habari kwa nini hichi kitu kinatokea mara kwa mara kwa Vinicius Junior?
Kwa Vini peke yake.
Akaweka question mark kwamba anawaachia sasa hadhira mtathmini. Then kingine akasema kwamba kwa klabu yetu ya Benfica ni miaka mingi sana imepita kufanyika kwa hicho kitu cha wachezaji wetu kuwabagua wachezaji weusi. Akasema lakini ukiangalia hata timu yetu sisi ina combination kubwa sana ya wachezaji weusi. Hata malejendi wakubwa wa timu yetu ni wachezaji weusi. Vipi tena sisi tufanye racism kwa mchezaji mweusi ilhali tunamiliki wachezaji weusi wengi?
Wengi.
Sio umeelewa? Kwa hivyo akazungumza kwa namna hiyo. So hapo amezungumza kauli ambazo zinawaacha sasa wapenzi wa soka na wadau wa mpira mtengeneze wenyewe majibu yenu kwamba alichokifanya Vinicius Junior ni sahihi ama sio sahihi.
Wachunguze zaidi.
Lakini hiyo ni siri yake yeye pamoja na referee.
Na referee.
Yes, lakini pia kwa upande pia mchezaji wa Benfica ambaye ni Prestianni.